Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mtumishi wa Mungu Patrick Pascal Nyinge wa kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo sehemu moja inaitwa Ramleni Mkuranga, Pwani. Nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu, lakini kabla ya kuanza ujumbe huu, ningependa tumwalike Roho wa Mungu ili atutangulie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante Mwokozi kwa ajili ya neno lako na asante kwa ajili ya sauti yako unayokwenda kusema na watu wako, kwa sababu unalo kusudi na maisha ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai nikiomba na kuamini, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Katika majira haya tunao ujumbe mfupi wa neno la Mungu. Tunatazama maandiko kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 20 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Kristo, tunaona maandiko haya, kichwa cha ujumbe ni nguvu ya uamsho. Tunapozungumzia uamsho, tunamaanisha ni hali ya kuhama kutoka eneo moja, kutoka katika usingizi, katika namna ya kawaida. Tunaposema uamsho, tunamaanisha mtu kuamshwa kutoka katika usingizi na kuinuka na kuwa katika hali ya kawaida. Tunapomaanisha uamsho wa kiroho, tunamaanisha hali ya mtu kuinuka kutoka hatua dhaifu aliyonayo na kuanza kutembea katika hatua ya nguvu mpya. Biblia inamuonesha nabii huyu Yeremia. Yeremia anafahamika kama nabii wa machozi. Ni kati ya manabii ambao walipitia mateso mengi kwa ajili ya imani ya Kristo. Lakini tunaona wakati huu Yeremia anafika mahali anakata tamaa, na tunaona wakati amekata tamaa ndiposa Yeremia anafika mahali anasema, nami sitataja tena kwa jina la Bwana. Kwa nini Yeremia afike hatua ya kusema sitataja tena kwa jina la Bwana? Ziko nyakati ambazo watu wa Mungu tunapitishwa, na nyakati hizo zinakuwa ngumu katika maisha yetu na kuhisi ya kwamba Mungu yuko mbali nasi. Lakini Biblia inatuonyesha kitu cha ajabu. Anasema ndipo ndani yangu kumekuwa kama moto wakao, moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu. Asili ya uamsho ni Roho Mtakatifu. Tunaona moto unawaka, moto unafananishwa na Roho Mtakatifu. Mahali ambapo Roho Mungu anakuwepo, mahali hapo kuna usalama. Mahali ambapo Roho Mungu anakuwepo, mahali hapo kuna ushindi usio wa kawaida. Tunaona Yeremia akiwa katika hali ya kuchoka na kukata tamaa, ndiposa Yeremia anapokea neema nyingine. Yeremia anasema nasikia kama moto wakao. Moto ulipowaka, tunaona jambo la kwanza anasema nimechoka kwa kustahimili. Tunaona hawezi tena kukaa. Lakini jambo la pili tunaona anasema wala siwezi kujizuia. Wakati Roho Mtakatifu anashuka kwenye maisha ya mtu, hautoweza kujizuia. Asili ya uamsho ni Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia uamsho, lazima tutamuhusisha Roho Mtakatifu, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hakuna uamsho. Katika majira haya, mtu wa Mungu, tambua ya kwamba uamsho wa Mungu ni halisi, na maisha yako yamkini ulifika mahali ukakata tamaa, lakini ipo nguvu ya uamsho kwenye maisha yako ambayo itakuinua kutoka sehemu ulipo, na nguvu hii ninayoizungumza ni nguvu halisi ya Roho Mtakatifu.
Kwako msafiri uendaye mbinguni, katika majira haya na kutakia neema ya Kristo iliyokuu sana na ya ushindi sana, ambayo Mungu anakwenda kukuachilia. Ninakwenda kukuombea katika majira haya, wewe uliyekata tamaa na uliyechoka, ya kwamba Bwana akakupe neema nyingine, ya kwamba Bwana akaachilia uamsho ndani yako, akaachilia mafuta mengine ambayo yatakuinua kutoka hali uliyo nayo na kukupeleka katika hali ya ushindi, katika hali ya kumiliki na kutawala katika viwango vya juu, katika viwango vya kutembea na Roho, ukasikia ya kwamba umetembea na Mungu katika namna ya tofauti. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa watu hawa ambao wamenisikiliza katika majira haya. Roho Mtakatifu, ninaachilia neema yako, neema iliyokuu sana kwao. Bwana Yesu, haijalishi ya kwamba wamechoka na kukata tamaa, lakini ninaona urejesho mpya kwao, lakini ninaona neema isiyo ya kawaida, lakini ninaona ushindi wa ajabu kwao. Asante Bwana Yesu kwa sababu umewapeleka katika viwango vya hali ya juu sana. Ni katika damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutukuza Yesu kwa neema yako. Bwana akubariki sana na ninakutakia baraka za Bwana katika jina la Yesu. Amen.